Na ningetaka tu kusema kuongelesha koti yetu ya Kenya, hasa ya Kajiado, kulingana na vile tuliona vile mlifanya, iwapo hata mtu akifanya kazi na akaenda transfer, koti bado inabaki ni koti.
Correct. Correct.
Mtu akija uje ufuate rekodi ya mwenzako. Jaji wetu ambaye alitoa hii order ya jana ya tarehe 25 alipreempt kesi ya tarehe 1 ambayo ilikuwa inakuja. Hiyo ni kuignore. Na hiyo sio haki.
Hiyo sio haki.
Hiyo sio haki. Hatuwezi kubaliana na mambo ya usarakazi ambayo mtu anakuja kufanya ili kudhulumu watu ambaye walipewa shamba 1963.
Chief Justice Martha Koome to check Kajiado Law Courts, especially the Environment Law Court, which fraudulently decided to produce an order against the existing one that was initial, that's also contradictory.
That is impunity. Impunity.
Isn't that impunity? We wish to ask our sister, our mother, Chief Justice Koome, please take on Kajiado Environment Court, because many other evils could be happening in that same court. Please come and save us. Come and save the community.
Shamba ni ya Maasai Stock na tutakufa na hiyo shamba yetu, na tunahimiza rais wa nchi yetu ya Kenya aangalie watu wake wale ambaye aliachia waangalie mashamba, wasigonganishe watu kwa sababu wanataka unyakuzi wa mashamba. Tunasikia tu wanataka kupeana ekari zaidi ya 900 kwa hiyo shamba, ndio mtu atoe title fake na ile tayari iko, wenyeji ni sisi. Tukutane kotini. Mambo ingine tuache sarakasi.
Tumekuja kwa niaba ya wazazi wetu kama beneficiaries wa Maasai Stock Society, na sisi ambaye tuko hapa hatujatoka kwa Keekonyokie peke yake, tumetoka kwa jimbo la Kajiado, kutoka Kajiado Central, South, East, West na North. Wote tuko hapa na pamoja na watu wa Narok. Hii mambo ya Maasai Stock tuliipatia heshima sana wakati ilipoingia nini ya kwenda kotini, tukaheshimu koti, tukangoja uamuzi wa koti, lakini sasa tumeona kama mambo imeanza kubadilika. Kuna watu wameanza kumashroom, wanataka kukuja kurithi mali ambaye sio yao, na sisi wenyewe tulikuwa tu tumenyamaza kwa sababu tulikuwa tunangoja uamuzi wa koti, lakini sisi ndio wenye Maasai Stock, we are the original owners and Maasai Stock belongs to us. Sasa tumekuja hapa na wazazi wetu wale ambaye walibaki, hawa wengi wote ambaye tuko hapa, wazazi wetu waliweza kutuacha, lakini kwa sababu ya heshima ya koti tukangoja koti tukabidhi hii stakabadhi yetu.